Lakini mwisho kabisa nimshukuru sana dada yetu Bi Zahra kwa kuchangia na kuahidi kuwapa nguvu kina mama wa JUWAKITA wilaya.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kuna watu wengi wanajiuliza kwamba huyu mama ambaye anaonyesha anaishi nje, labda ana maisha mazuri, kwa nini anahangaika sana na BAKWATA? Nafikiri ni swali la watu wengi wakiniona kila mara. Lakini mimi mbali na kutafuta radhi za Allah, ni kwamba Mheshimiwa Mufti alivyotembelea Uingereza, ambayo sisi ndio tulikuwa wenyeji wake, tulimkubali. Wengi walikuwa hawafahamu sana kwa undani mambo ya BAKWATA, lakini ziara yake iliwafungua macho, na kitu kikubwa tulichokiona ni kwamba Mufti anawapenda sana Waislamu wake anaowaongoza, na pia anapenda wawe na maendeleo. Kwa hiyo tulivyoona kwamba ameanzisha huu mfuko wa kujaribu kusaidia Waislamu wake au Waislamu wenzake anaowaongoza, sisi tumekuwa mstari wa mbele kumuunga mkono. Na ndugu zangu, niwahimize kwamba mtu mwenye uchumi ni mtu muhimu sana katika Uislamu. Na hii niwahimize hususan wanawake wenzangu. Mtakumbuka Bi Khadija hana haja kumfanyia introduction, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uchumi wake ulisaidia sana katika kukuza Uislamu. Na mimi sitaki kujilinganisha naye, lakini najaribu kufata kwenye nyayo za watu kama wao, kukuza Uislamu kupitia uchumi nilionao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Na niwahimize, mimi nilivyoanza kufanya hizi shughuli, wazungu wanasema the skies are the limit. Yaani huwezi kulala njaa, kila mara unaona Allah anazidi kukuinua. Kwa hiyo hakuna science yoyote, usiseme kwamba nikitoa nitapungukiwa. Mimi ni mfano halisi kwamba ukitoa unaongezewa. Ya kesho hatuyajui, kwa sababu Allah ana mitihani yake, ana miujiza yake. Lakini tusikatae kujiunga, tusikatae kutoa kwa zile myth kwamba hela italiwa, hela itafanya nini. Hawa watu wanatembea, wengine hawana hata mishahara. Ndio kwamba wao kujaribu kuinua Uislamu kusudi na sisi tuwe katika ngazi za juu na tuweze kuendeleza Uislamu bila kuwa na njaa matumboni. Na kitu kinachowafanya watu wengi wanasema wanakula hela, wanakula hela, ni kwa sababu hakuna chakula. Lakini hela ikiwepo, si unaona ukienda kwenye sherehe wakapika chakula kikasaza, huwezi kuanza kuhangaika kusema oh, sijui nile zaidi nile zaidi, kwa sababu kipo. Kwa hiyo na sisi uchumi kuwepo, tutakuwa na maendeleo mazuri na maisha yetu yatabadilika. Hapa nilipokuja, kikundi cha wanawake wa wilaya ya Tabora mjini wameniomba kwamba, wamenihamasisha kwamba wanafuga, wana maduka ya asali, wanalima viazi, na wameniomba niwaongezee mtaji. Na mimi bila kusita na waahidi kwamba nitawaongezea huo mtaji waliouomba. Kwa hayo machache, niwatakie masikio mazuri na utiifu kwa kiongozi wenu Mufti ambaye anawapendeni sana, na tuweze kujenga Uislamu wetu na taifa yetu ambayo ina amani.
Bi Zahra, nakushukuru sana kwa niaba yao. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na uendelee kuwashika mkono kina mama hawa ambao wameonyesha dira ya maendeleo katika mkoa wetu.